Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho mara nyingi waga tunawahoji watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti na kuhakikisha tunawaleta hapa ili mradi tu muweze kuwapa msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia. Lakini pia tunashukuru sana kwa watu ambao kila siku ya Mungu mnajitolea kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu watu ni wengi pia na naona jinsi gani ambavyo nawasumbua sana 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 kuwasisitiza juu ya kuwasaidia hao wenye mazingira magumu ambao wanateseka kila siku. Nadhani mnakumbuka jana tulistream live kabisa kipindi cha moja kwa moja cha familia ambayo wanapitia mateso makali sana sana sana. Mateso ya kwanza ni kutelekezwa na baba mwenye familia ambaye pia ni trafiki, lakini pia ni askari polisi ambaye sasa hivi yuko Dodoma pia. Jana aliongea mwenyewe moja kwa moja akisema kwamba anapatikana Dodoma, maisha yake yako kule. Lakini pia huyu baba akaitelekeza familia yake na familia yake inaendelea kuhangaika hapa nyumbani kwao, si ndio? Hii nyumba ambayo anakaa huyu mama ni chumba tu kapanga kimoja ambacho kina sebule yake pia, ni chumba kimoja na sebule ambayo anaishi na watoto wake watatu, na mtoto wake mmoja hayupo hapa, yuko mbali kidogo, anaendelea kusoma. Sasa baada ya kurusha zile habari, watu wengi mliguswa kwa nafasi kubwa sana na kufikia hatua ya kuumia kwenye kiwango kikubwa. Sasa leo hii tumerudi tena kwenye hii familia kuja kufuatilia maendeleo yao yote kwa ujumla na kujua nini ambacho kimeendelea. Ni jana tu tulitoka hapa na leo hii tumerudi tena kwa ajili tu ya kuja kuwaonyesha kila kitu ambacho kinaendelea juu ya hii familia. Lengo kuu la kuwa karibu zaidi na hii familia ni kwa sababu huyu binti ni mdogo sana, lakini pia ana uchungu sana. Nadhani unakumbuka wakati anaongea na baba yake jana, alikuwa anaongea kwa hisia kali sana, lakini pia akaapa kwenye nafsi yake kwamba akipata nafasi ya kurudi shule atahakikisha anasoma sana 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 na kuweza kuwasimamia wanawake hususan kwenye haki za wanawake. Kwa hiyo atasimama pale, atakaa kwenye ile dawati kwa ajili ya kutetea haki za wanawake wote kwa yale yote ambayo anaona anapitia yeye kama mtoto, lakini yeye na mama yake pia, si ndio? Kwa hiyo tumeshafika nyumbani, lakini pia tuna baadhi ya vitu ambavyo tumeamua kuvinunua baada ya mimi kuchangiwa pesa na baadhi ya watu jana. Kwa hiyo nikaona okay, sio mbaya tuweze kuangalia vile vitu ambavyo vinawafanya wateseke sana, kwa sababu nakumbuka alisema kwamba chakula wanachangiwa na majirani sana tu, lakini pia hawana wanachokifanya, si ndio? Kwa kuwa hawana wanachokifanya, chakula ni changamoto. Tukaona okay, tuanze na chakula kama ambavyo tumeshafanya kwa watu wengi. Njoeni, yes, wako hapa tayari, tuko nao kabisa, wanaonekana wako hapa vizuri kabisa. Karibuni bwana, karibuni Maximum TV, karibuni. Watu wengi wanawish kuona maendeleo yenu na kila ambacho kinawahusu nyinyi, na si pia tunafurahi kuona mmefika. Tazameni mbele, mbona mmetupa mgongo? Jamani, kama ambavyo mlikuwa mmewaona jana, lakini pia na leo hii hawa hapa tunafurahi kuona wako salama. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge sana?
Hapana, namshukuru Mungu.
Kweli?
Ndio.
Mambo anasemaje lakini?
Namshukuru Mungu kwa hatua zinazoendelea. Namshukuru Mungu sana hata kwa watu waliojitokeza kunichangia, nawashukuru sana.
Eti,
Kwa sababu kwa hali niliokuwa nao jana na leo ni tofauti sana.
Aha. Utofauti wake ukoje? Wakati huo tunaendelea kuchekicheki na comment za watu, kama watakuwa wameshaanza kuweka comment zao, nataka tujue utofauti wa hali ya jana leo ukoje.
Utofauti ni watu waliojitokeza kunipa pole juu ya tukio la mwanangu la kubakwa na kudhalilishwa. Na hata niseme yani ni watu wengi wamejitokeza nje ya nchi, wamenipa pole sana kwa ajili ya mwanangu, tukio lililomkuta, na wengi wamejitokeza katika hali ya michango na kudai kuwa watamsomesha alipoishia. Kuna mtu amejitokeza yuko nje ya nchi amesema yeye atamsomesha mpaka kiwango atakachofikia yeye. Yaani kila mtu amejitokeza kwa nafasi yake, wengine wameahidi. Kwa hiyo niseme namshukuru kwa sababu nilikuwa ni mnyonge na waza kuhusu mwanangu na waza kuhusu hii hali itakuwaje. Kwa kweli namshukuru Mungu, amenifariji sana. Wamenifariji na watu walionifariji ni wengi wenye kunipa pole, wengine wametoka Mombasa, nje ya nchi, yani kila sehemu.
Kwa hiyo kuna watu kumbe wamesema kabisa kwamba watamsomesha mwanao.
Wapo waliosema wameahidi watamsomesha.
Wakasema kwamba watamsomesha, wao ni watu wa nje wa hapa pa.
Watu wa nje wamesema watasimama na mimi, watanisaidia kumsomesha. Asome na afikie kitu anachokipenda yeye, kwamba anataka asimame kwa ajili ya kutetea wanawake.
Okay.
Kuna watu wamempongeza na wakaongea naye pia. Toka usiku wamekuwa wakimpa pole. Yani niseme wanawake wenzangu wengi wamejitokeza kunipa pole. Wengi ni wanawake. Wanawake wengi wamenipa pole. Wanawake 100% ni wanawake wamenipa pole. Wamelia na mimi, wamehuzunika na mimi.
Yani wamenipa pole na wamenipa moyo kwamba mimi nisimame na huyu mtoto mpaka aende shule, wahakikishe. Kuna wengine ni Tanzania hapa hapa ofisi kubwa, hawakupenda nizitaje ofisi zao. Wamesema watahakikisha mpaka dakika ya mwisho, wanangoja wewe utaishia wapi, wao watasimama na wao pia kwa ajili ya haki ya huyu mtoto apate haki yake.
Okay. Haya bwana, sisi tunafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa baada ya sisi kutangaza, cha kwanza ni mwanao kusomeshwa, lakini pia nadhani pia hata sapoti za maendeleo yako kwa ujumla, wewe na familia yako pia, kuna watu na hakika wameshasema watalishughulikia hilo swala, si ndio?
Ndio.
Okay. Mungu tumshukuru kwa nafasi kubwa, kwa sababu pia yule yule ambaye ulikuwa unamwamini wewe na ndo yule yule ambaye mimi namwamini na ndo huyo huyo sasa hivi anafanya makubwa kwenye maisha yako, si ndio?
Ndio, namshukuru Mungu.
Sawa. Vitu vingine ambavyo labda vimefanyika maybe labda ni vitu gani?
Vitu vilivyofanyika kwa leo, nashukuru kuna mtu yuko nje ya nchi amenisurprise, ameagiza kijana wake ameleta jiko la gesi mpya na mtungi wake. Amenisurprise sana, yani hakuniambia, hakunipigia simu. Nimesikia tu ananiambia uko wapi, nikawaelekeza, wamefika, nimewapokea, naona ni jiko la gesi na mtungi wake. Nikamshukuru Mungu kwa sababu hicho kitu sikuwa nacho. Kwa hiyo nimefurahi, yani nimeona akadai niongea naye, nikaongea naye.
Kweli kabisa.
Nikamwambia yani umeona haja yangu, sikuwa na hicho kitu, umenipa kitu ambacho sikuwa nacho. Kwa hiyo amenipa wepesi wa kumwandalia mtoto chochote asubuhi cha moto, sikuwa na gesi. Namshukuru Mungu, nasema kweli.
Kweli. Si tunafurahi kusikia hivyo. Tukirudi, lakini pia kuna michango watu wamekuchangia.
Ndio, watu wamechanga, watu wamejitolea. Yaani wamejitoa kwa moyo wote. Wanawake wenzangu wamelia na mimi. Wamelia na mimi na mimi nimefurahi, wamenifuta machozi.
Kweli kabisa.
Kwa moyo wote wamesimama na mimi, wengine wameahidi watanitafuta. Yaani kila mtu ameongea kwa namna yake ya pekee. Niseme wanawake wenzangu nawashukuru sana.
Okay, tunafurahi pia. Wamekuchangia shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Sijaangalia kupiga hesabu, maana nilikuwa nakungoja pia wewe uje kwanza.
Hizo hela zako hizo.
Ndio, lakini kila kitu lazima.
Unapiga hesabu wewe na mwanao.
Hapana, lazima kila kitu tushirikiane kwanza. Ndio tutatoa mrejesho kwa watu, ndio.
Sawa bana. Haya, wakati una check check hapo naenda kuzungumza na binti yake. Jamani, tupo full kabisa hapa kama ambavyo unatuona wote watatu. Yes, tumeonekana vizuri kabisa kupitia kamera za Maximum TV. Lengo letu kuu ni kuhakikisha tunalia pamoja na huyu mama pamoja na mtoto wake ili mradi tu afikie pale ambapo anapahitaji. Hicho ndicho ambacho tunaona ni sahihi zaidi. Lakini pia nakushukuru wewe ambaye tayari umeshaanza prosesi za kutaka kumsomesha huyu binti na maisha yake yaendelee kama ambavyo wengi wao tulikuwa tunatamani hivyo. Kwa hiyo tuna hakika sasa kwa uchungu aliokuwa nao na yale ambayo amepitia atasoma vizuri na atafanya vitu vikubwa kabisa, kwa sababu pia tumeona ni binti ambaye anajielewa sana. Narudi upande wa pili kwenda kuzungumza naye tujue japo mawili matatu ya kwake baada ya kusaidiwa baadhi ya vitu, na sisi tuonyeshe kile ambacho tulikuwa tumeenda kupambania kwa ajili ya kukiweka hapa, tuendelee na majukumu mengine. Mambo
Poa, shikamoo.
marhaba, mzima mwana wa jambo, anasemaje?
Mzima. Hajambo. Nawasalimia.
Mzima kabisa eh?
Mzima.
Kamekula kweli au ni kunyonya tu?
Ndio. Niko nyonya.
Basi nikataka nilete uji bwana mtoto, nikauliza uliza mtoto wa miezi 2 anaweza akanywa uji kweli? Wakaambia we bado, si ndio?
Ndio.
Mpaka kwa hiyo akishafikisha miezi ngapi hivi?
Miezi 6.
Aka ka elimu cha kujua mtoto wako anatakiwa afanyiwe nini muda gani na nini kinachohitajika kwa wakati fulani, anakufundisha nani?
Kwa sababu si tumesoma katika sayansi tunaelewa kwamba mtoto akiwa mdogo akifikia miezi 3 au 4 mpaka 5 haruhusiwi kunywa uji, yani ni zaidi ya maziwa tu ya mama, kwa sababu yanamjenga mtoto kwenye akili, pia hata na kwenye mishipa yake kumtengenezea mwili wake vizuri. Yeah.
Kwa maana yake hapo kuna elimu kidogo ambayo ulikuwa umeisoma unaitumia kwa ajili ya kumhudumia mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Lakini pia nadhani mama yako pia amekuwa sehemu ya msaada mkubwa sana kwamba bwana mtoto avalishwe hivyo nepi, mtoto anatakiwa aogeshwe muda fulani, sasa hivi hali yake imechemka, anatakiwa afanye kitu fulani, si ndio?
Ndio.
Vitu kama vipi ambavyo mama waga anakushauri hasa ukiwa unamlea mtoto wako?
Niwe namnyonyesha vizuri, niwe ni kama amebadilika, kama amejisaidia labda nambadilisha, anakaa vizuri muda wote, awe msafi, awe smart, asiwe mchafu sana nukanuka maziwa kila wakati. Pia hata na mimi mama niwe msafi, naosha maziwa yangu vizuri, naoga kila wakati, sio mara moja tu. Pia na kuzingatia kula vizuri kwa ajili ya mtoto.
Kwa hiyo vyote hivyo unafanya, si ndio?
Ndio.
Haya bwana, Mungu akubariki kwa yote ambayo unayafanya kwa ajili ya mwanao. Lakini pia mama, nafurahi pia kwa sababu ya kuwa mwalimu kwa mwanao, kwa sababu na hakika kila mwanao nani mjukuu wako akiwa analia, basi na wewe pia unakuwa unapata shida sana kuona kwamba kwa nini mjukuu wangu analia. Lakini pia hili swala la kuwa bibi najua hukulipokea, yani haukulitegemea kama kwa umri huu utaanza kuitwa bibi bibi, si ndio?
Namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinakuja kwa mpango wa Mungu. Jambo hili nililiona baya sana kwangu na nilichukia kuona wakati akiwa mjamzito, nilichukia sana. Lakini pia niliangalia ni ameipataje hiyo mimba, ni kwa kupenda au ni kwa mazingira gani alibakwa. Basi nikamshukuru Mungu kwa sababu kuna diwani wa eneo letu hili wakati anagombea kula alisema kuwa yeye mama yake alimzaa kwa mazingira ya kutatanisha sana. Alielezea story yake, yani niliumia wakati anagombea kula. Kwa hiyo nilijifunza kitu kwenye maneno aliyoongea yule baba kwamba yeye alipitia wakati mgumu na alitelekezwa akiwa mdogo. Kwa hiyo nina vitu vingi kichwani ambavyo ninajifunza kwamba huyu mtoto ni riziki kwangu pia, kwa sababu hata leo hii tunafanya hivi vitu ni kwa sababu yake. Hivi vitu tunavipata ni kwa sababu yake. Kwa hiyo ni nuru fulani katika maisha yangu. Ni hatua fulani Mungu aliona kwamba itokee hivi ili mimi nivuke, ni kama daraja kwangu pia ya kunivusha sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Namshukuru Mungu pia.
Nataka nijue sasa leo hii vitu vingapi ulivyokula kwa ajili ya mtoto wako kupata maziwa mazuri kabisa, yale mazito mazito yenye samli samli, ili mradi apate afya na nini. Nataka nijue umekula nini na nini leo asubuhi?
Nimekula ndizi na viazi na nyanya chungu kwa ajili ya maziwa, sababu hospitali wametushauri tuwe tunakula nyanya chungu sana. Yeah.
Hivi kipindi kile wakati unaenda kliniki, walikuwa wakushangai sana? Wakati unaenda kliniki ilikuwa wakushangai sana mwanzo?
Hivyo hivyo tu nilikuwa naenda navaa madira, wakiniona wananiona ni mkubwa kidogo, lakini nikiingia kule manesi wanajua kama mimi bado ni mdogo, wananihudumia haraka, naondoka naenda nyumbani napumzika.
Okay. Alafu kitu kingine ambacho jana nisahau kuuliza, nilikuwa nataka nijue. Mara ya mwisho kwenda hospitali nani shuleni, kipindi ambacho ulivyojua tu kwamba ni mjamzito au wakati mjamzito pia uliendeleaga kwenda shuleni?
Hapana, kwa sababu nilikuwa naendelea kuumwa, sikuweza kwenda shule kwa hiyo hali.
Tena. Na kule shuleni ukifuatilia taarifa labda wanafunzi wenzako walikuwa wanakuambiaje?
Walikuwa wananicheka na kunizomea hivyo hivyo.
Hawakujua tatizo lilokukuta.
Walijua labda mimi ni mtu ambaye nilikuwa muoni, lakini sio hivyo. Hata mwalimu aliwaelezea, lakini kuna wengine ambao walikuwa hawatamani mafanikio yangu shuleni ninayofaulu, wakawa wananichukia, ndio hivyo. Lakini kuna wengine walinipa pole, wengine walikuwa wanakuja hadi mpaka wananitembelea nyumbani hivyo.
Lakini pia shuleni kumbe ulikuwa uko kichwa sana eh?
Ndio.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi shuleni kwenye masomo yako? Ukifeli sana ulikuwa ngapi?
Nikifeli sana labda mtu wa 20, 10, 9 hivi, 8.
Ukifaulu?
Nikifaulu labda kuna 3, 4, 6, 7 basi.
Hongera bana, sio wenyewe tunafurahi kuona kwamba mama pia ni kichwa na hakika hata hivyo akili zako utamrithisha mwanao, si ndio eh?
Ndio.
Haya, watu wameshaanza kuwachangia, watu wameshaanza kufanya jambo kwa ajili ya wewe na familia yako kwa sababu tu ya yale ambayo umeyapitia. Hem, tuambie furaha yako jinsi ilivyo kwa siku hii ya leo, toka jana ulipoanza kupokea taarifa na michango na vitu vyote kuendelea.
Cha kwanza kwanza nashangaa. Cha pili yani sina cha kusema, bali tu nawaombea Mungu na kuwashukuru kwa kile ambacho jinsi watu wanavyoendelea kutusaidia. Nafurahi sana. Na pia mwanangu pia naye alifurahi.
Kalikuwa kanatabasamu sana katoto.
Ndiyo, alitabasamu sana na yeye.
Usema nicho nani? Usema Wisdom. Yeah, nimekumbuka Wisdom. Ah, okay. Jamani, kama ambavyo mama yake na mtoto amesema kwamba mwanae pia alitabasamu baada ya kuona kwamba kuna nuru pia inafunguka. Watoto pia bwana huaga wana ishara zao, si ndio eh? Yeah, watoto wanakuwa na ishara zao. Sisi tumekuja bwana pia tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaona ni changamoto kwenu, si ndio eh? Na vitu vyenyewe viko hapa kwenye buti. Tutakuwa na kitoa kimoja kimoja tukielezea kama ambavyo iko hivyo. Labda sogea, ili tukuonyeshe kimoja kimoja baada ya kinginewe. Usikae mbali. Si nataka uwepo huku mbele. Sawa? Ah, njoo sasa huku. Bado uko mbali. Cha kwanza kabisa, labda ungesogea Fabian Kisaka ili japo ukae kwa huku ili hawa waone. Tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaona ni muhimu sana, si ndio? Humu ndani pamefungwa, lakini kuna vitu visivyopungua vitatu. Sawa?
Kwanza kabisa kuna mchele, si ndio? Kuna mchele kilo 20 hapa, si ndio? Lakini pia kuna maharage kilo 5, alafu pia kuna sukari pakiti 2, sawa? Zipo humu ndani.
Tunashukuru sana.
Sijui unanielewa eh? Yeah. Alafu taratibu. Huu hapa unga tumeleta kilo 10. Tuliona kwa wakati huu, wakati tunasubiria watu tusapoti, tulete huu. Kuna wengine walinichangia jana, niliwaahidi pia kwamba nitafanya live, tukawa tumefanya hivyo. Kwa hiyo kuna sukari, kuna mchele kilo 20 mwingi, najua mtakula, mtatumia tumia kwa muda muda. Alafu na unga huo, masuala ya ugali, wali kawaida itakuwa ni mambo hivyo. Lakini pia tukasema kwamba wakati ambapo tunaendelea kupambania, kwa sababu nilikuja leo hii kwa lengo kubwa moja, kwamba tulete hivi vitu wakati tukisubiria watu watuchangie, ili msikose huduma. Masuala ya kula yawepo kama kawaida, mkiwa mmetulia, sio tena kuombaomba. Kwa hiyo tukaleta na sabuni pia, masuala ya kufuafua vinepi vya watoto na vitu kama hivyo hapa. Kwa hiyo nadhani iko hivyo. Kwa hiyo na sabuni hizi tumeleta ziko 5. Sawa? Ya pili chukua hii. Ya tatu masuala ya kufulia fulia watoto hayo, si ndio? Na hata hao ambao wanaenda shuleni ya 4, lakini pia hii ya 5, si ndio? Kwa hapo maana yake hapo mtoto sabuni kama kawaida, na hii hapa pia unakuta wengine hawana bado, nikasema ngoja tuchukue tuna ka Colgate kamoja hivyo, na hii kwa ajili ya mwanao, si ndio? Hizi hapa ziko ngapi? 48. Kwa hiyo nadhani zitakuwa zinatosheleza kabisa nani mtoto wako kuendelea kupata huduma kama kawaida. Na mafuta ya lita 5 hata tuna hakika hata mwezi mmoja hivi inaweza kafika au miwili eti. Yeah, kwa hiyo tukaona sio mbaya tuweze kufanya hivyo. Humu ndani kuna vitu vyote kwa ujumla. Mtazamaji, nadhani unaona kama ambavyo tulikuwa tumekuambia kwamba wakati tukisubiria yenyewe mkiendelea kumsupport huyu mama, basi na sisi tufanye hichi ambacho kipo. Tumetumiwa hela jana, kwa hiyo tukasema okay, sio mbaya sasa hiyo hela tuliyotumiwa tukanunue hivi vitu vyote ambavyo vipo hapa. Kwa maana yake kuna sabuni ya hii nini ya Omo sijui nini ziko 5, lakini pia kuna sabuni ya mche, lakini pia kuna hizi Pampers kwa ajili ya mtoto, kuna Colgate, kuna mchele kilo 20, kuna maharage humu ndani, kuna sukari, kuna unga, kuna mafuta kilo 5 au lita 5. Basi tunashukuru tu kwamba tumeshatekeleza kile ambacho tulikuwa pia tumeagizwa na watu. Labda lenu moja kwa ajili ya hivi ambavyo vimekuja.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, Mungu awabariki walioguswa na waendelee kuguswa pia. Tunashukuru sana maana hivi vitu pia vitatusaidia kwa muda. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Amina.
Labda na mama mtoto hapo, wewe lako lipi? Kaa tena kabisa, jiachie hapo, hii inakalika hii. Wewe kaa, tunayo lako labda lipi? Mama rudi hivi kidogo aonekane. Yeah, lako labda na wewe lipi kwa ajili ya hivi vote?
Mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki. Sina cha kusema bali tu nasema tu nashukuru, Mungu awabariki sana.
Yeah, kweli kabisa.
Tuendelea kuwaombea hata kwa hiyo mama aliyesema kwamba atanisomesha atakuwa pamoja na mimi, hata na wengine pia walisema wataendelea kuwa na moyo wa kutusaidia wote kwa ujumla, haijalishi ni wa nje ya nchi au wa hapa au ni wa hapa hapa Tanzania au ni wa hapa hapa Tanzania.
Sawa. Unaweza kuviweka tu hapo chini. Kiviweke tu hapo chini.
Kwa hiyo mimi nasema tu Mungu awabariki.
Sabuni isije kaingia kwenye misosi mama.
Hata ambaye bado anaangalia hiyo ya Maximum TV, Mungu ambariki pia. Hata ambao hawajatoa, Mungu awabariki. Naamini wataendelea kutusaidia.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana.
Haya jamani. Okay. Haya, turudishie mrejesho sasa wa vile ambavyo watu wamekuchangia. Mike hapa. Waambie kama umeshatazama kwamba nimechangiwa na nini.
Sijaangalia kiasi, lakini nimeona watu jamani, naomba niwashukuru Watanzania walioko nje ya nchi na Watanzania mlioko Tanzania. Ninawashukuru sana wanawake wenzangu, mmeonekana na mmenionyesha upendo, ninashukuru sana. Sijaangalia message kwamba ni kiasi gani kimefika, lakini nimeona mkono wa Mungu umewagusa, mmegusika na mmefanya kitu. Nashukuru sana. Yaani ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi nazidi kusema nashukuru sana. Ndio.
Sawa. Jamani, kama ambavyo tuliwaelekeza kwamba lengo letu kuu sisi ni kuwafikia watu wenye mazingira magumu, nadhani hii ni hatua tu, na nadhani pia watu mtaendelea kuwasapoti. Labda nichukue simu sasa ili niweze kutaja namba yao tena, ili mradi muendelee kuwasapoti kama ambavyo inatakiwa. Namba yao ya simu nilitaja jana, kwa wale ambao bado hamjaipata ninakwenda kuitaja, lakini kabla ya kufika kwenye kutaja namba nataka nijue, rudi nyuma kidogo, mkae tu pale, sogea nani kule na mama kae hapo. Labda nataka nijue, kaa kabisa kwa hapa, rudi hivi, kaeni wote tu hapa. Nataka nijue hivi jana toka tulivyoongea tukaondoka, Faza alipiga kweli simu?
Hakupiga simu.
Hakutaka story naye tena.
Hakuongea chochote.
Ila kuna wakati niliona namba ya baba yake mzazi. Alipiga, ni wakati napokea ikawa imekata, hakunitafuta tena.
Kule alipo ana mashaka. Watu hakuna waliokupigia wakasema kwamba tumeanza kumripoti.
Wamesema kuwa watafuatilia kila kitu. Wengi ni wanasheria wamesema tutafuatilia kila kitu. Kwa hiyo wewe tulia, angalia hali ya mtoto kwanza, mtoto akae vizuri, na hata hiyo kesi utulie tu, mtoto akishakaa vizuri, ukihitaji mwanasheria tuambie, kwa sababu ni swala ambalo mtoto anahitaji haki. Nikamwambia ni sawa, nashukuru sana. Ndio kama hivyo, watu wengi wanazidi kusisitiza tu kwamba wengine wanawake wanasema achana naye huyo mwanaume, wewe angalia mtoto wako. Yaani kila mtu anaongea jambo lake. Sasa mimi ninachokiangalia kikubwa ni afya ya mwanangu ikae vizuri, na madamu watu wamepatikana na wana namba zangu, kila mtu anavoguswa kwa simu yake, mimi nazidi kushukuru Mungu. Nazidi kumshukuru Mungu.
Haya mtazamaji, mimi nakwenda sasa kutaja namba yake ya simu. Nadhani swala letu tunalimalizia hapa nje. Tulikuwa tumeplan tutaingia hadi ndani, lakini nadhani linaishia hapa hapa nje. Namba yake ya simu bwana ni namba ya Vodacom M-Pesa. Kwa wewe ambaye bado haujaipata hii namba, na kuomba sasa ujiandae kuiandika ili iwe rahisi zaidi kuweza kumchangia mama huyo hapa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha mazingira yake yanakuwa salama. Lakini pia kuna wale watu ambao wanakuwa na nyumba zao bwana, alafu wako nchi za nje. Unaweza kuwakabidhi wakakuangalizia, yani wenyewe wakakaa pale wakati wanajiweka sawa, wakawa wanakuangalizia nyumba yako na maisha yakaendelea. Mungu atakubariki. Sasa nimeona pia kuna watu wengi ambao washawahi kupewa nyumba wakiwa wamepitia hapa Maximum TV, wakawa wanaishi na maisha yanaendelea. Huyu mama analala chini. Yaani wewe pia ukiamua tu kuweza kumsaidia swala la nani la kitanda, kwa sababu mtoto wake pia analala chini na unajua kuna wadudu na kila kitu. Kuna wale ambao wanakuwa na uwezo wa kuweza kununua kitanda kale kwa ajili ya mtoto, basi fanya mchakato, mtoto wao yuko juu pale wakati tunaendelea kuseto kwa hawa chini. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanaweza kusema kwamba okay, Zahiri, mimi nataka nitume 600,000 ambaye laki nani laki nne ambaye 200,000 kitanda cha mama pamoja na huyu binti, lakini 200,000 kitanda cha mtoto, kwa sababu wako watu watatu na pale yako magodoro mawili, manake vitanda mtakiwa vio viwili, manake vitanda vya 200,000 vikiwa viwili viko full, tukiweka wanakuwa wanalala juu pale. Lakini pia kama ukiona una nafasi pia unaweza ukachangia hata kitanda cha mtoto, basi mambo yakawa yako sawa. Na kwenda kutaja namba ya huyu mama ili uweze kumsaidia sasa hivi hapa. Namba yake ni ya Vodacom M-Pesa. Kwa hiyo ukitaka kumtumia pesa kwa kawaida ile direct moja kwa moja ni M-Pesa. Kwa hiyo naenda kuitaja namba yake ni 0766 84 54 13. Narudia tena namba yake ni ya Vodacom M-Pesa. Namba yake ni 0766 84 54 13. Ichukue hiyo namba sasa hivi mcheki ili uweze kumsaidia chochote. Lakini pia binti nadhani unamuona nguo za kuvaa pia hana. Si unajua mama mzazi, lakini pia kuna baadhi ya vitu fulani vile anatakiwa awe navyo kwa ajili ya kuendelea kumfanya yeye akae vizuri, si ndio? Kwa hiyo ukiona pia una uwezo wa kumnunulia nguo ukamletea hapa, wala sio tatizo. Mungu atakubariki kwa nafasi yako. Yaani hii familia inahitajika isaidiwe kila kitu unachokifahamu wewe. That's why nakwambia kwamba vitanda hakuna ndani wala hakuna chochote. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kutuletea vitanda. Kama unayo uwezo wa kuleta kitanda unaweza kutuletea, lakini pia kama unayo uwezo ukiona labda hauwezi kuleta, unaweza ukatuma pesa. Kwa mfano tunahitaji vitanda viwili, maana yake kuna vile vya 150,000, kuna vile vya 200,000. Kwa hiyo ukiona labda okay, nunua vitanda viwili Zahir, basi mimi nitakuja nitaenda kununua vitanda vile viwili vitakuja hapa. Au otherwise unaweza kumtumia moja kwa moja yeye ukamwambia bana, nataka ununue vitanda labda kadhaa viwili, basi anaenda na anunua, anaweka pale ndani, unakuwa ametoka chini. Na sasa hivi hali ya baridi, alafu pale kidogo ulipokuwepo ni kama chini, hata ukiangalia uko unaona jinsi ambavyo papo ni bondeni, kwa hiyo wanakaa chini, kwa hiyo ule ubaridi wote unakuwa unaupata. Pia godoro zao ni nyembamba zile, mfano wa godoro kama la, yani vigodoro vidogo mara ya kwanza kama yani magodoro ambayo hayaridhishi kabisa. Nimesahau kidogo ni kama nane nifanishe mfano tushie kurusha kipindi chake, lakini godoro ambalo ukilishikilia hivi, yani ukiliminya linaungana kabisa hapo. Kwa hiyo yani vidole vyako vinagusana, ingawa umeshikilia juu ya godoro na kwa chini ya godoro, ukifanya hivi kiliminya linaungana. Kwa hiyo bado wakilala wanaumia na nini. Nadhani uliona jana tulionyesha yote. Kwa hiyo ukiamua pia kuanulia vitanda, basi wewe niambie tu bwana Zahiri, nenda kawaletea vitanda, tu report hapa, mtaona live jinsi ambavyo tunavileta mpaka hapa, kama vile ambavyo tumefanya kwa wale ambao walikuwa wametutumia jana pesa. Kwa hiyo hivyo, lakini pia ukiona una uwezo wa kuanulia mashuka, wanunulie tu. Neti pia hakuna pale, wanunulie. Yani wanahitaji kila kitu. Imagine mtoto mdogo analala bila neti, hali ni tete, anaweza kupata maradhi ya malaria na ikawa hatari kwa ajili ya mtoto. Nadhani unajua malaria ni hatari sana kwa afya ya mtoto. Kwa hiyo Kila ambacho nakiona unaweza ukakifanya kifanye tu, na Mungu atakubariki kwa nafasi yako. Ukitaka kufika hapa, ukiwa umetokea usawa wa Ubungo, whatever it is, labda umetokea Buguruni, umetokea Kinondoni, umetokea Mikocheni, popote, ukiwa umetokea usawa kutokea kama Ubungo kuja huku, maana yake ukishafika nani Temboni pale, sawa, mkono wako wa kulia ukitembea tu kidogo, si ndio, utaulizia shule inaitwa Azanaki eti? Yeah, Azanaki. Ukishaulizia shule inaitwa Azanaki moja kwa moja, basi huyu mama atakuwa yuko karibu na hapo, utampigia tu kwenye simu yake, utamwambia niko Azanaki hapa, anakufuata dakika 2 tu paka hapa ambapo tupo, utaona mazingira yake na kila kitu. Lakini pia ukiwa na chochote cha kuleta kwenye familia, leta tu. Sasa hivi wana gesi yao tayari na ile jiko lake, ile plate, si ndio? Kwa hiyo masuala wanapika na mambo yote yanakaa sawa, na ile plate zinakuwa ziko mbili ambazo wameletewa. Kwa masuala ya kupika na jiko la gesi tayari washamaliza, vyakula tayari baadhi hivi hapa. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuendelea kuwaletea chochote ambacho unakiona kinahitajika kuleta, basi waletee kwao, ni karibu sana. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nasema. Lakini pia sisi tunaishia hapa, tutawaacha hawa waendelee kubeba vitu vyao kuviingiza ndani, ila baada ya hapa nadhani kutakuwa kuna ripoti nyingi zaidi za hii familia paka pale ambapo mambo yao yatakaa sawa. Ukiwa na nyumba wakabidhi wakusimamia wakati wanaishi hapo, huku wakiendelea kuseto mambo yao, kwa sababu pia wanapitia wakati mgumu sana. Mimi naitwa Zahir Hussein bwana. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingineo. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Lakini pia behind the camera niko na Fabian Kisaka. Instagram tunatumia Maximum TV Online, kuna vitu vingi zaidi tumeviweka pale, nenda katazame, tolea comment yako hivyo. Lakini pia mimi bwana, na account yangu ya Instagram natumia official Zahir TZ, official Zahir TZ. Ukiandika tu official Zahir inaonekana, ni check pale, ni DM, niulize chochote, to share some ideas na nini, mambo yawe sawa zaidi. Instagram pia Fabian Kisaka natumia jina hilo hilo, ni Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Namba zetu zile ambazo tunahitaji mtupigie kwa ajili ya matukio tumewaambia kila siku. Namba zetu ni 0625 46 68 48. Waga tunaziweka kwenye habari ambazo sio za live, mara nyingi sana za kwa ziko chini mkono wa kulia pale. Chukua tupigie simu tuambie bwana kuna sehemu fulani kuna tukio fulani, sehemu fulani kuna jambo fulani, sehemu fulani kuna kitu fulani, ili mradi tuweze kufika na kuripoti kwa jamii na jamii iweze kujua nini ambacho kinaendelea nchini kwetu. Habari itakuwa imeshaishia hapa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till